Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Tunamuona Ibrahimu akatoa mali ya vitu vyote. Mwaka huu Bwana ataweka mali, hatakujiria wewe, hatajiria uzao wako. Kile utakachopata toa zaka. Kutoa zaka ni lazima. Zaka ni ufunguo. Zaka ni ufunguo wa nuru kwenye maisha yetu. Milango iliyofungwa itafunguliwa pale tutakapotoa zaka. Bwana anasema leteni zaka kamili. Unapoleta zaka, Bwana mwenyewe ameahidi hatakufungulia madirisha ya mbinguni. Narudia, hatakufungulia madirisha ya mbinguni, sio madirisha ya makaburini. Bwana hakufungulie madirisha ya mbinguni, habarikie familia yako, habarikie uzao wako, habarikie watoto wako. Anayeamini aseme amina. Tumesoma Malaki sura ya 3. Bwana anasema yeye hana kigeugeu. Mkristo hupaswi kuwa kugeugeu. Kuna watu ni vigeugeu, leo anasema hivi, kesho anasema vingine. Bwana anasema utakapotoa zaka, yeye atakufungulia madirisha, yeye atakufungulia malango, yeye atakufungulia baraka zitamwagika kwako tangu Januari mpaka Desemba. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema leteni zaka kamili. Ni ujumbe wenye kuleta maana pale kila mtu anapowajibika mbele za Mungu kutekeleza wajibu wako. Kila unachopata fahamu, si kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako, bali kwa mkono wa Bwana. Rudisha sifa na utukufu kwa kutoa zaka. Sema amina kwa jina la Yesu. Tunapoongelea nuru, nuru ya Bwana haiwezi kuja kwenye maisha yako kama wewe hauwajibiki mbele za Mungu. Haki na wajibu vinakwenda pamoja. Wale ambao tunahitaji mwaka 2020 kumuona Bwana, lazima tuwajibike kwa uaminifu na ukamilifu. Mahali pa kuomba tuombe, mahali pa kutoa sadaka toe sadaka, mahali pa kujenga tujenge, na mahali pa kutoa zaka tutoe zaka. Nimesema haki na wajibu vinakwenda pamoja. Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 19. Biblia inasema bali wewe mtu wa Mungu huyakimbie mambo hayo, ufate haki, utauwa, imani na upendo. Hapa naongelea haki. Ni haki yako kubarikiwa, ni haki yako kulindwa, ni haki yako kuponywa, ni haki yako. Kwa sababu umeokoka lazima ubarikiwe, ni haki yako. Biblia inasema wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, Bwana hatakuondolea magonjwa yote. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana hatakuondolea mauti yote. Sema kwa jina la Yesu. Bwana hatakuongeza siku zako ziwe nyingi wala si chache. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana hataurejeza ujana wako kama tai. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana hatakuondolea uovu wote usikumbukwe mbele zake. Sema amina kwa jina la Yesu. Zaburi 103 ule mstari wa 3 hadi ule wa 10 hadi ule wa 5. Nasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi, akuvisha taji ya rehema, akushibisha mema katika uzee wako. Hizo ni baraka. Kwa mtu wa Mungu unapaswa kuishi kwa imani, na kwa imani lazima ulete zaka kamili ghalani mwa Bwana.
Lete sadaka zako mbele za Bwana. Bwana atakuangalia na Bwana atakutetea. Utoaji wa zaka ni wa muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo. Kwa imani Ibrahim alitoa zaka. Kwa imani Yakobo alitoa zaka. Maisha yetu yanaongozwa na matendo ya haki. Tambua haki ya kutoa zaka mbele za Bwana ni lazima. Twende kitabu cha Mwanzo kurasa wa 7. Kuna Mwanzo 28:10-12. Bwana anaeleza habari za Yakobo. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa kwa usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja mahali pale, akaliweka kichini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, tazama ngazi imesimama juu ya nchi na ncha yake inafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka. Na tazama Bwana akasimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nao utaenea upande wa magharibi, nao utaenea upande wa mashariki na kaskazini na kusini, katika wewe watabarikiwa. Ndugu zangu, Bwana nataka uenee katika biashara, uenee kihuduma, uenee kimaisha, uenee. Utaenea kaskazini, utaenea kusini, utaenea magharibi, utaenea mashariki, pande zote Mungu atakueneza. Bwana anamwambia Yakobo, tazama mimi nipo, nitakuleta tena mahali hapa katika nchi hii. Ndipo Yakobo akaweka nadhiri mbele za Bwana, akamwambia Bwana, ukiwa pamoja nami, ukiwa pamoja nami, ukanilinda katika njia niendeayo, ukanipa chakula nile. Wangapi hapa wanakula chakula? Yakobo hapa anasema, Bwana ukinipa chakula nile. Kipindi hiki Yakobo hana chakula, kama ambavyo tuko wengi ambao tumepita maisha ya kukosa chakula. Yakobo anamwambia Bwana, ukinipa chakula nile. Jambo la pili, ukinipa nguo nivae. Wangapi hapa ambao Bwana amewapa nguo? Punga mkono. Wewe wakati unadharau nguo uliyovaa, wewe wakati unakula na sasa, kuna watu wanaomba nguo, kuna watu wanaomba chakula. Vitu vidogo unavyovidharau, kuna watu wanakesha wanaviomba mbele za Bwana. Yakobo anasema, Bwana ukinirudisha kwa amani. Mwaka jana umesafiri na magari, mwaka jana umesafiri na bodaboda, mwaka jana umesafiri na ndege. Kila ulipokwenda Bwana amekulinda, umerudi salama mpaka leo tunakuona. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.